Tuna imani na mifugo, oya oya.
Hapa ni Binguni, eneo ambalo maarufu sana kwa visiwa hivi vya Zanzibar. Ukiwa unakuja Mwera Pongo kwa juu, kuna eneo linaitwa Binguni. Hapa kuna mkazi ambaye anajishughulisha na swala zima la ufugaji wa mbuzi, na hawa unaowatazama nyuma yangu hapa ni mbuzi wa maziwa. Atatueleza alianzaje kwenye ufugaji wake na atatueleza tija hasa anayoipata hususani kwa mbuzi hawa wa maziwa. Hongera kwa ufugaji huu bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu, tuambie wewe unaitwa bwana nani na ilikuwaje ukaanza hapa?
Mimi naitwa Bwana Namli Naji, ni mfugaji wa mbuzi wa maziwa. Kihistoria hivi sasa na takriban miaka 10, kwa sababu nilianza ufugaji huu wa mbuzi wa maziwa mwaka 2008, mara tu baada ya kwamba tunaelewa kwamba serikali inakuwa inatoa misaada kwa wafugaji. Kwa hiyo Binguni tulibahatika wakati ule wa miradi ya PADEP, tuliletewa mbuzi wa maziwa. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ile ni fursa na nikaishika kama hivi ambavyo inaonekana kwamba kutoka 2008 hadi kufikia leo kwamba ufugaji bado ninao. Chimbuko hasa ni mradi wa PADEP, ile miradi ya jamii.
Nini hasa ulikiona ukasema mimi naweza nikaendeleza ufugaji huu ambao si wengi sana wanaoutaja hapa visiwani Zanzibar? Tumezoea kuku, ng'ombe, bata, lakini mbuzi na kondoo huko hatuzungumzi sana.
Kilichonivutia zaidi kwamba wakati kabla hatujapata hawa mbuzi, mradi ulitupa mafunzo na ukatuonesha umuhimu wa hawa mbuzi wa maziwa kwenye faida. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba huu ni ufugaji ambao hauhitaji gharama kubwa, lakini uhitaji wa bidhaa yenyewe ya maziwa ya mbuzi nao unahitajika sana. Sasa kutokana na harakati zangu mimi nikaona kwamba huu ufugaji wa mbuzi wa maziwa kwa vile hauna shida sana, nikaona kwangu mimi itakuwa ndo fursa hii ambayo inaweza kunifanya nishughulike na huu mradi na niendelee na harakati zangu nyingine, kwa sababu ni ufugaji rahisi sana.
Ukisema ufugaji rahisi kwa mwingine ambaye anatutazama anawaza ufugaji rahisi, saa nyingine mbuzi hao bwana wana kasheshe yao.
Ufugaji rahisi kwa sababu hawa mbuzi kama tunavyoona kwamba tunawafuga ndani ya banda, sivyo vile tulivyozoea kwamba mbuzi wala wa kawaida tunawafunga mitaani. Kwa hiyo hawa tunaweka kwenye banda. Kwa hiyo urahisi wake manake wewe unaenda kutafuta majani na kuwaletea, kuwafungia na kuendelea na harakati nyingine. Lakini pia kama ulivyozungumza kwamba mnyama mbuzi ni mnyama kidogo anaonekana mnyama mwenye kero, lakini huyu kwa vile yupo ndani hata zile kero za mitaani pia zinakuwa hazipo, kwa sababu mbuzi kama tunavyojua kwamba akiingia kwenye mashamba ya mazao inakuwa uharibifu mkubwa sana unatokezea. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba hili la kufuga mbuzi wa maziwa kwangu ni muhimu zaidi, kwa sababu naepukana na mambo mengi sana ya kijamii kama ni kero kwa wakulima.
Mfugaji huyu anatueleza anaepukana na mambo mengi ya kero za jamii kwa sababu mbuzi hawa wamejengewa mabanda haya na wako ndani, anawatafutia majani, kila kitu kiko vizuri. Utajiuliza kwa faida anapataje? Yuko hapa, tunaendelea kuzungumza naye. Tuambie kwanza kabla ya kwenda huko kwenye faida, una mbuzi aina gani hapa? Sababu tunajua kuna aina nyingi kweli. Mbuzi aina gani na wanakupatiaje faida?
Mbuzi hao ambao hapa kwa asilimia kubwa ni aina ya Norwegian, lakini tukiwaangalia kwamba wamechanganya na Saanen, kwa sababu Norwegian ni mbuzi anajulikana kwamba ni mdogo, ni mfupi, lakini anakuwa na manyoya mengi. Sasa ukiwaangalia mbuzi ambao hapo hapa, hiyo sifa ya manyoya mengi manake imeondoka na ule udogo umeondoka, wako kati na kati. Kwa hiyo hii ni cross ya Saanen na Norwegian.
Kwa hiyo na unapataje faida? Mfano mbuzi kama huyu yeye anakuzalishia lita ngapi?
Faida ninayoipata hapa, faida ya kwanza ni hawa ni mbuzi wa maziwa. Kwa hiyo faida ya kwanza ninayoipata mimi ni maziwa. Faida ya kwanza naipata ni maziwa. Kama tunaonavyo mbuzi huyu ambaye yupo hapa, huyu kwa siku unapata maziwa lita 1.5, ambayo kwa sasa lita 1.5 naiuza shilingi 7,000. Kwa sababu tayari kuna utaratibu wenyewe tumeweka ufugaji wa mbuzi. Kwa hiyo sasa unakuja kwa mfugaji maziwa unanunua shilingi 7,000. Ukifanya hesabu 7,000 ni sawasawa na mtu mwenye ng'ombe wa maziwa anaokamua lita 5.
Kwa sababu lita 5 ni kama 7,500.
Ni 7,000 na lita 5. Lakini mimi lita 1.5 ya maziwa ya mbuzi naiuza shilingi 7,000. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili,
Na hiyo wewe kama mtu anakufata shambani,
hiyo ananifuata shambani kabisa. Namuuzia shambani na
lakini ukipeleka wewe mtaani bei inabadilika.
bei inabadilika. Ukiniambia wewe niletee mjini, manake hapo wewe uandae shilingi 10,000 ile drop moja.
Lakini na faida nyingine kama uionavyo kwamba hawa mbuzi wapo juu, wamejengewa juu. Sasa hii kujengewa juu ina maana nyingi. Kwanza ni mavuno ya kinyesi. Kinyesi chake tunatumia kwa mbolea, na kama unavyoona nimezungukwa na mazao ya migomba. Kwa hiyo unatoa mbolea hii na ingiza kwenye migomba na majimbi na mazao mengine. Kwa hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, mnyama wenyewe huyu, kwa sababu mimi nazalisha, lakini kwenye kuzalisha nina idadi mwenyewe nilijiwekea kwamba nataka niwe na idadi ya mbuzi kadhaa. Kwa hiyo maanake inapozidi sasa mbuzi wenyewe nauza. Na huyu mbuzi sasa ukimuuza kama ambao tutawaangalia huko kimo alichonacho kwa sasa hivi, mbuzi ambaye kishafikia umri wa miezi 6, na mimi nauza kwa pea, mke na dume ni 600,000, maanake kila mmoja ni 300,000, kwa hiyo ni 600,000. Sasa tunaona kwamba kuna faida kubwa sana. Kuna faida kubwa sana. Kwa hiyo kipato maanake kinaingia kwenye hizo nyanja alizozungumza, maziwa, mbuzi mwenyewe, lakini pia kuna kinyesi ambacho tunatumia kwa mbolea.
Mbuzi hawa kupata hiyo faida unachukua muda gani? Mwaka baada ya mwaka, baada ya miaka miwili?
Kupata faida kwa mtu anayeanza, kwa mfano nimesema kuna mbuzi nauza, na hilo ni taratibu, ambaye ana umri wa miezi 6. Sasa tunashauriwa hawa mbuzi tuanze kuwapandishia pale angalau anapofika umri wa mwaka mmoja. Lakini mwenyewe akifika umri wa miezi 8 anaanza kumechua, anaonesha dalili za kwamba sasa nimeshakuwa. Lakini sasa kitaalamu manake angalau afikie umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa mfugaji ambaye anaanza, kwa hiyo atakuwa na miezi 6, kwa sababu atamchukua mbuzi ambaye ana miezi 6, anaenda kukaa na miezi 6, na yeye tayari anaingia kwenye soko, kwenye kuweza kuzalisha faida.
Kwa hiyo kwa ndani ya miezi 6 mtu anakija kuchukua mbuzi wake anaweza kutengeneza faida.
Baada ya miezi 6 anaanza kutengeneza faida.
Unadhani wafugaji wetu nini hasa wanakwama? Nini kinakosekana unakiona kama gap, tukikifanyia kazi tutakuwa wazalishaji wazuri zaidi?
Unajua kwanza kuamini kwamba hichi ninachokifanya ndio msingi ambao nauaminisha mimi utanipelekea kwenye kupata faida ama kupata kile ambacho nakihitaji, kwa sababu huwezi kufanya kitu kama kwanza imani yako haikuamini kwamba kile ninachokifanya hasa kitanipeleka kwenye yale malengo ambayo mimi mwenyewe nimejipangia. Hicho ndio kikubwa. Lakini ukiamini kama mimi nilivyoamini kwamba nikifuga mbuzi wa maziwa basi mimi ni sehemu ya uchumi wangu na maisha yataenda. Kwa hiyo tunaona namna nilivyo, na nimesema 2008 mpaka sasa 2026 naendelea na hii harakati. Ni ishara tosha kwamba kuna faida na nimeamini, na ndio maana sasa niko kama ambavyo kuliko nilivyoanza.
Tutajie namba yako kwa sababu watu wengi wanatizama, watu wengi watakutafuta pia.
Na namba yangu ni 0774 00 28 45, 0774 00 28 45.
Bana, shukrani sana.
Asante sana, asante.
Na tafute kwa ajili ya biashara, kujifunza, lakini vile vile hata kama una mbuzi wewe unauza, mnataka kubadilishana pia uzoefu, yeye anapokea kwa ajili ya hiyo, kwa sababu bado ni mfugaji. Hapa yuko shambani na tuko shambani, tunaona huduma zinaendelea, ukamuaji wa maziwa, ushughulikiaji wa banda, na uzuri mabanda yake ameyaweka yako juu. Anatuambia siri hii ni kwa sababu pia inamsaidia kwenye swala zima la uvunaji wa malighafi nyingine ambazo zinatokana na mbuzi hawa. Kuna mbolea ambayo inatokana na kinyesi, lakini vile vile kuna mbolea ambayo inatokana na mkojo wa mbuzi hawa, anakusanya vizuri, inamsaidia zaidi na inampa tija zaidi. Hivi ndivyo ufugaji wa kibiashara unavyofanyika. Yeye anafuga mbuzi kwa ajili ya kuhakikisha maziwa yanapatikana na anaweka taswira nzuri zaidi kuhakikisha mbuzi hawa wanaendelea kuwa na picha nzuri, wanazalisha vizuri. Na ametuambia mbuzi kama huyu kwa siku ana wastani wa kutoa lita 1.5, lita 1.5 ya maziwa, ambayo maziwa hayo anayapeleka sokoni kwa shilingi 7,000, na kama mtu anakuja hapa shambani, lakini mtu akiwa anapelekewa yeye mwenyewe, basi maziwa hayo atapelekewa kwa kiasi cha shilingi 10,000, ile thamani inaongezeka zaidi. Nadhani tutaona, tutazungumza na wataalamu wengine namna ya ku-add value zaidi, kuona wafugaji hawa wanaendelea kukua. Mimi ni Arkam Daba na hii ni ufugaji wa kibiashara.
Tuna imani na mifugo, oya, oya, oya. Mifugo kweli, Kweli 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 mifugo mifugo kweli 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 mifugo.